Muendelee kusaidia kulinda maliasili. Hiyo mali sio ya kwetu, hiyo mali ni ya kwenu. Fedha zote zinazotoka huku ndio hizo zinazoingia serikalini zinakuja kutekeleza miradi mbalimbali. Kwa hiyo muone uchungu na mali iliyoko huko hifadhini. Hao wanyama mkiharibu, mkiwaua wakaisha, lakini mkaharibu hizo mandhari, hatutapata wageni wanaokuja kutembelea. Watalii watapungua, tutapata fedha za kuja kuendeleza vijiji vingine. Kwa hiyo niwasisitize sana na niwasihi muendelee kushirikiana na hifadhi. Nyie ndio walinzi namba moja. Sisi mmetuweka tu kule tunawalinda, lakini wahalifu wote wanaoua wanyama, wanaoangamiza, haribu mazingira wanatokea kwenu. Kwa hiyo tunaomba muelewe na waone faida ya kuwa na hizo hifadhi.
Hili jengo ni jengo la mganga, nyumba mbili kwa maana ya 2 in 1. Jengo lenye thamani ya milioni 112, nguvu za wananchi zikiwa milioni 13. Jengo hili limeanzisha Januari 2023 na tumekuwa tunashirikiana na TANAPA bega kwa bega hadi kufikia jengo hili lilipo, na tuna uhakika kwamba jengo litafikia hatima yake au mwisho wake.
Tumeuomba mradi huu tangu mwaka 2018 19, tumeupata mwaka huu. Tunawashukuruni sana. Kazi yetu kubwa ni kushirikiana na ninyi kwa yale ambayo na ninyi mnataka kuyafanya kwa nafasi yenu.
Tuko katika kijiji cha Kihumbu, kata ya Unyari, kwa ajili ya kuzindua nyumba ya mganga ambayo tumefadhiliwa na shirika la hifadhi TANAPA kupitia hifadhi ya Serengeti. Ni matunda mengi tumekuwa tukipata kupitia hifadhi zetu za taifa TANAPA. Wametusaidia kwa mambo mengi sana kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, lakini pia miradi ya ujasiriamali kama ufugaji nyuki. Tumekuwa tukitoa elimu kwa wakazi wa kata ya Unyari, vijiji hivi vinavyopakana na hifadhi ya taifa ya Serengeti kuhifadhi maliasili. Ona leo tunajengewa nyumba ya mganga, lakini haya ni matunda ya uhifadhi. Kwa hiyo nawaasa wananchi wote wa kata hii, kijiji hiki na Watanzania wote tutunze hifadhi zetu, kwa sababu ni kwa faida yetu sisi, lakini ni kwa faida ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo tuna sababu za kushukuru hifadhi za taifa TANAPA kupitia idara ya ujirani mwema Serengeti. Nashukuru sana.
Mimi kwa niaba ya watumishi wa zahanati ya Kihumbu natoa shukrani kubwa sana kwa TANAPA, kwani tulikuwa tunafanya kazi mazingira magumu, hatukuwa na nyumba ya mtumishi hata moja. Kwa hiyo tumepoteza wakina mama na watoto wengi, maana kulikuwa hakuna anayeishi hapa. Tukipata dharura tuko mbali sehemu zingine. Kwa hiyo kwa uwepo wa hii nyumba ninaamini wazi tutaboresha huduma na kutokomeza vifo vya wakina mama na watoto.
Kwa majina naitwa Abdalla Mako, ni fundi ujenzi wa nyumba ya Twin One katika kijiji cha Kihumbu. Nimeahidi kuikabidhi kazi hii ya ujenzi tarehe 30 mwezi wa 5 kwa ushirikiano wa Hifadhi ya Taifa Serengeti na wananchi wa Kihumbu. Vifaa vyote ninavyo, ndio maana naahidi kufikia tarehe hiyo nitakuwa nimekabidhi mradi.